Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro,Anna Mghwira amemvaa meneja wa TARURA wilaya ya Moshi,Roy Johansen kwa kushindwa kwenda na kasi inayotakiwa katika ujenzi wa kivuko cha daraja la Rau lililovunjwa na mafuriko kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha mkoani humo. Mghwira ametoa kauli hiyo Aprili 25 mwaka 2020 baada ya kwenda kukagua ujenzi unaoendelea katika daraja hilo ambalo limekata mawasiliano katika wilaya ya Moshi na manispaa ya Moshi.
Mimi naomba mamlaka zinazohusika, TANROADS na TARURA. Kwa upande wa TARURA nitachukua hatua za ziada. Kwa upande wa TARURA wilaya, TARURA mkoa bado ni mgeni, amefika kama juzi, lakini yeye sio mgeni kwenye kazi. Kwa hiyo hii kazi inatakiwa ionekane kama ambavyo hawa wametafuta njia ya mbadala fupi ambayo watu wanaweza kuvuka hapa. Ile tulioambiwa ni daraja la mbadala, tulipoenda tulikuta kwamba ni mbali sana, ni porini, ni eneo ambalo kama hujapanga kwenda ni vigumu kwenda, na kama huna sababu ya kwenda, na hasa kipindi hiki ambacho tunazuia watu kusongamana eneo moja, kule kunakuwa kurefu sana kwa ajili ya wagonjwa, kurefu sana kwa ajili ya wanaohudumia wagonjwa, na kurefu sana kwa ajili ya mahitaji ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo hapa kazi iliyofanyika ni ya ubunifu mkubwa. TARURA wanahitaji kujifunza na TANROADS kutokana na hawa, ili na wao waongeze kasi ile ya kutaka kuwahudumia watu. Kwa kifupi leo ninasema hivyo, lakini hatua za ziada baada ya ukaguzi huu kwa haya madaraja matatu manne ambayo yamepasuka kipindi hiki nitazitoa rasmi.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA wilaya ya Moshi amejitetea na kusema kuwa daraja hilo linatakiwa lijengwe kitaalamu kwani lilijengwa tangu enzi za uhuru.
Hii daraja hili ni madaraja ya zamani, madaraja
Nilikuuliza juzi, Salenda ilijengwa lini?
ya Salenda Bridge iko kwenye miaka ya kabla ya uhuru.
Sasa na
Sasa hizi hapa daraja ambazo zinakuwa ziko kwamba ila kabla ya Salenda mheshimiwa.
hili la lini? Kabla ya Salenda, baada ya Salenda? Hili.
Sasa ubora unatofautiana mheshimiwa, ubora unatofautiana.
Hiyo sio sababu. Ndio nasema hivi, hapa ni ubora wa kazi.
Ndio.
Lakini mimi na wewe tulikaa, ukalalamika ukasema mkuu huyu sijui nini nini. Nilikwambia hivi, kama niliota mimi sikuwa najua hizi mvua ambayo hivi zinakuja.
Ndio.
Tulikaa na wewe nikakwambia nataka mifereji. Haya maji yangekuwa yanapitishwa na mifereji, kwa mfano mafuriko ya majengo haya ambayo juzi nayo yamezoa watu. Ni mifereji tu ingekuwa imekaa sawa sawa, maji yanapata mifereji, maji hayapandi. Hamjajenga hata mmoja
Ni kweli tumejenga mheshimiwa, ukienda kule ya tumejenga.
tangu nimetoa yale maelekezo. Maana yake tukitoa maelekezo kama haya, wewe unarudi kwangu, unakuja kuniomba, mkuu, nimekuelewa, nifanyeje hii kazi? Mimi nguvu yangu ni hii hapa, imeishia hapa. Ndio maana tuna vitengo vingine vya kutusaidia ambavyo gharama yake ni bure, kama bure, yani kama mgambo, kupata mgambo, kupata jeshi, kupata na vikosi kama hivyo, na nguvu kazi ya wananchi.
Sawa sawa.
Ilikuwa mapema Januari niliwaambia tengenezeni mifereji, hatutapata mafuriko.
Ilikuwa Januari,
Mafuriko yetu haya yote bado tunaweza kuyadhibiti.
ni kweli, lakini kuna
Sisi hatujapata Katrina. Tungepata Katrina sasa hivi wote hapa tungekuwa takataka.
sahihi
Kwa hiyo sisi hatujapata maafa ya mafuriko, tunapata maafa ya miundombinu.
lakini
Na miundombinu ni ninyi.
Sawa.
Mimi nimewaambia punguzeni lami, tengenezeni mifereji, shirikianeni na TANROADS. Yuko wapi TANROADS hapa?
Kama wao unajua hizi zinapokuwa tunafikia
Huwezi kusema ninang'ang'ania barabara kubwa wakati watu wanakufa hapa.
ni sahihi kabisa.
Na mimi nishatoa maelekezo, ningekuwa sijatoa. Hata mama yule mgeni amekuja.
Ya.
Alipokuja nikamwambia mtafute TARURA mkoa na TARURA wengine na wewe. Kaeni mtuambie mtatusaidia vipi kabla ya kipindi hiki kibovu cha mvua, na ndio hii imetokea sasa.
Sasa sisi tumewapa na tukawa tumewapa TARURA mkoa. Sasa sijajua kwamba yeye mwenyewe aliwakilisha ama hajawakilisha, lakini sisi kama TARURA tulishafanya mheshimiwa. Kwa mfano kama hizi barabara ambayo ni ya Kikulo Olela kule, tumetengeneza mifereji ambayo zote ni barabara za milimani. Kwa hiyo
Yaani nikukubaliana kwamba tukiweka miundombinu vizuri, haya mambo hamna, haya maji tunayahitaji. Kwa tusilalamike maji mengi wakati sisi tumeshindwa kuyatengenezea utaratibu.
bado tunahitaji sisi ya.
Haya maji ni ya kawaida tena mazuri kabisa. Maji yanakuja kujaa kwa sababu madaraja hayako kwenye kiwango, maji yanazidi madaraja, madaraja yanavunjika, maji yanaambaa yanakotaka. Maji yanakuwa na akili kuliko sisi.
Na baadhi ya wananchi wamesema kuwa wamekuwa wakipata usumbufu mkubwa na kwamba tangu daraja hilo livunjike wanashindwa kwenda kwenye majukumu yao ya kila siku.
Mfano, tangu daraja limevunjika watu hawaji mjini kutokana na hili daraja ndio wanategemea. Alafu kingine, kwa mfano kama jana kuna mzazi ameshushwa huko juu, alienda hospitali ya Kiaseni huko juu akaambiwa aende Mawenzi. Wengine akaja akajifungulia pale njiani pale shambani. Kwa kweli hali hii sio nzuri.
Na kutoa kule mpaka hapa ni 500. Kuvusha hapa hivi ni 500. Kutoa hapa mpaka Kiboriloni 500. Ndizi tunanunua 2500. Kule tunaenda kuuza saa ingine zikishuka 2000. Zikipanda sana sana ni 3000. Yaani mna tunachofanya.
Hata shida biashara zangu ndogo ndogo hizi kusomesha watoto nini. Tangu daraja limevunjika mpaka leo nateseka kuvusha mzigo 1000 karai 1000. Bado jioni sijarudi nyumbani. Lakini siku ya kwanza tulitupa mzigo hatukuweza kuvuka kabisa.
Subscribe Mwananchi Digital.